Wakati mwingine mujarabu kabisa, mtazamaji wa Kishamba TV, tumemtembelea leo hii afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe. Tunataka tuzungumze naye masuala mawili matatu kuhusiana na Young Africans, lakini kubwa zaidi kuhusiana na mchezo wao wa kesho wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa FC. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo director Muji. Karibu sana katika mahojiano haya. Semaji, uko vizuri?
Madirekta siku hizi wanakaa nyuma ya kamera. Ni kameramani na director yeye mwenyewe.
Kila kitu. Na editor mwenyewe.
Ah, hamna. Afungulie riziki watu wengine bana. Hawezi kuwa director wewe, cameraman wewe, editor wewe. Hizo kazi tatu hizo.
Ndio maana napenda watu ambao wanafanya kazi nyingi.
Hapana, hiyo ndo mbaya. Anatakiwa iambie ofisi bana, mimi naweza tu kudirect. Mimi naweza tu kushoot, mimi naweza tu kuedit. Fungulia kazi wewe nani? Nani OG? OG fungulia riziki watu wengine. Usijifanye kwamba wewe ni multitask hapo unaweza kufanya vitu vingi. Kuna siku atatangaza huyo. Usipomkemea leo kuna siku atamwambia bosi wako. Pia naweza kutangaza, nitategesha, nitauliza na wewe utaondoka.
Tishe bwana.
Ah, haya.
Kitaanza kuota habari ya Kongo.
Kongo bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda, tumepambana, tulikuwa tuna malengo ya kupata ushindi, lakini alhamdulillah tumerudi na pointi moja. Basi tunasema asante Mwenyezi Mungu, tumepata tumaini jipya la nini tutakwenda kufanya kwenye msimu huu wa Champions League, hasa kwenye hatua ya makundi.
Tumesikia mengi na tumeona mengi sana. Hebu tuambie, Kongo mlikutana na situation ya namna gani? Tunaambiwa mlikutana na madhira mengi sana mpaka mnamaliza mchezo na mnaanza safari ya kurudi nyumbani.
Ah, yes, nafikiri wahuni hawa wapo kila sehemu duniani. Wahuni hawa kwenye football wapo kila sehemu, kwa sababu sisi tuna mahusiano mazuri na TP Englebert Mazembe na viongozi wao, to be honest, walitupokea vizuri. Hatukupata purukushani yoyote in terms of logistic. Tulikuwa na usafiri mzuri. Tulikuwa na walinzi wazuri ambao walikuwa wanatuescort kwenye program zetu. Yaani kwa kifupi, uongozi wa TP Mazembe haukuleta purukushani au shida yoyote na mashabiki wa Young Africans au na viongozi wa Young Africans au na wachezaji wa Young Africans Sports Club. Lakini wahuni wapo sehemu zote tu duniani, hasa kwenye field ya mpira hii. Kuna wahuni tu wao wanakwendaga uwanjani wakiwa na perception ya kutaka kufanya uhuni. Maana sometimes inatokea kwenye football mtu akasema watu wakifungwa wanakosa matokeo wanakuwa na hasira. Lakini mifano mingine ipo, watu wanashinda bado wanafanya fujo. Maana yake ni wahuni tu ambao wao wanakwenda viwanjani kwa lengo la kufanya uhuni. Sasa uhuni unakuwa tofauti tofauti. Kuna wahuni ambao wao jukumu lao ni kupiga wenzao. Kuna wahuni wao wanakwenda uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha wanazomea wachezaji wa timu yao, wanapiga viongozi wa timu zao, yani kuna tofauti tofauti, inategemea tu uheu wako wewe upo kwenye kiwango gani. Haya si matukio ambayo kwanza binafsi huwa napenda kuyazungumzia sana, kwa sababu matukio mabaya sana kwenye football yanaharibu kabisa taswira ya mchezo wa mpira wa miguu. Haijalishi yanafanyika kwetu, yanafanyika nchi gani, nchi gani, sio matukio mazuri kabisa, yanatakiwa yapigiwe vita. Mashabiki wetu walikumbana na hiyo changamoto. Sisi wenyewe tulikumbana na hiyo changamoto kwa sababu unakumbuka ni hiyo ilitokea baada ya mechi kuisha. Kwa mfano kwa upande wangu sisi viongozi ambao tulikuwa tumekaa eneo la VIP, njia ambayo tunatakiwa tushuke, tunashuka tunakuja eneo ambalo kuna press conference. Nafikiri sijui mlituma mwandishi naye alikuwepo. Ah, yes, atakuwa mwasimulia vizuri kwa sababu tulikuwa tunatoka tunakuja sasa kwenye eneo la press conference kwa ajili ya sisi waandishi kwenda kwenye press, mimi kwenda kumchukua kocha kumpeleka, lakini njia ile ya press conference ni njia pia ya dressing room za wachezaji. Sasa lile geti, mashabiki wale wakawa wana hasira, wale wahuni wana hasira, wanataka kuwafanyia fujo wachezaji wa TP Mazembe. Kwa hiyo ikabidi wafunge. Kufunga lile geti maana yake tumefungiwa na sisi njia sasa ya kuingia. Kwa hiyo zile vurugu zote ambazo wao walikuwa wanazifanya kwa wale walinzi zikatu include na sisi ambao tulikuwa tuko pale. Bahati nzuri Chief Security Officer wa CAF alikuwa pale, General Coordinator alikuwa pale, wamefanya kazi nzuri sana kutuomba, kutuongoza namna gani ya ku remain calm, tusijibishane, tusirushe na sisi vitu tunavyorushwa. Tukatulia, na baada ya muda mfupi wakaweza ku manage situation, askari wakaongezeka, Tukaweza tumeingia ndani tena, apigwa simu kwamba jukwaani kuna vitendo vingine vya kihuni vinafanyika, mashabiki wetu wameblokiwa pale, yani kabidi tena tufanye jitihada nyingine, security la CAF akaongeza askari kule mpaka wakafanikiwa wakatoka mashabiki wetu. Kwa hiyo mwisho wa yote sisi vilabu tuna jukumu kubwa la kupiga vita uhuni wa aina hii kwenye football. Si jambo rafiki na si jambo la kiungwana, ni jambo linalochafua kabisa taswira ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo nimeona clip Mazembe baadhi yao wakiomba msamaha na nini, nimeona hizo clip, na sisi Young Africans direction yetu ni fair play, mara zote ni fair play, na tunaamini hata viongozi wa TP Mazembe direction yao ni fair play. Wahuni wachache hawezi kuharibu taswira ya klabu kubwa kama ile ambayo ina uzoefu wa kutosha. Ni wahuni tu wachache ambao labda walihemkwa na matokeo yale wakaamua kufanya vurugu. Kwa hiyo ni jambo la kukemewa, na sisi tumeshakemea hilo jambo, na tunaamini wao wakija hapa Dar es Salaam watakuja pia kujifunza uungwana ambao Young Africans tuko nao kwenye fair play. Tutapiga mbungi, tukishinda alhamdulillah tunaendelea.
Hapa nyumbani pia ilitokea vurugu. Wengi wameizungumzia hii vurugu, lakini pia mmojawapo pia ni Wanayanga. Unadhani kwa nini Wanayanga wameizungumzia zaidi vurugu ya nyumbani tofauti na yale ambayo walikutana nayo kule Kongo?
Shida kubwa ya hapa nyumbani, na hii mimi nimeaddress toka siku ya kwanza na nitaiaddress hapa hata kama hamtapandisha. Maana nikiongea mnakata vipande kwa sababu vinawahusu. Shida kubwa ya hapa ya kwanza Tanzania ni ushabiki huu wa Simba na Yanga. Sasa hivi umeingia sana kwenye vyombo vya habari. Ushabiki wa Simba na Yanga umeingia sana kwenye vyombo vya habari kufikia sasa kupotosha, na kama sio kupotosha basi ni kwa makusudi kutengeneza taharuki ambazo hazina kichwa wala miguu. Yote yaliyotokea haya ukifuatilia vizuri deep down, mwandishi wa habari, vyombo vya habari havikwepi hiyo lawama. Kwa mfano, mwandishi mmoja yeye atakuwa upande wa Yanga, alafu mwandishi mmoja atakuwa upande wa Simba. Wakati tutakiwa tuwe pamoja tuseme yaliyotokea haya ni ya kihuni, yapigwe vita, yasitokee. Kwa sababu it's not about klabu fulani kufanywa, it's about football. Tunasafiri, ndio maana mimi andiko langu kiliona nilisema tunasafiri sisi wa Tanzania kwenda nchi zingine. Tunasafiri sio level ya klabu tu, hadi katika level ya national team. Na sio michezo tu football, hadi katika level ya mchezo wa draft. Jasikia timu yetu ya draft imesafiri hapa. Timu yetu labda ya sijui ya bao, sijui ya kurusha kamba, sijui kufanya fanyaje, inasafiri. Maana yake inapoitwa michezo, kila mtu anayeshiriki atakwenda nchi nyingine, atakutana na watu wengine kwa ajili ya kushiriki. Kwa hiyo direction ilikuwa kupiga vita vile vitendo. Umesikia mimi nilivyozungumzia hapa tukio la Mazembe? Tunatakiwa tushirikiane kupiga vita vitendo vya kihuni michezoni. Bas, yani huo ndio ujumbe. Sasa mtu akiwa anapiga vita, wewe ukaleta ushabiki, ukataka ku protect hilo jambo, maana yake una protect wahuni ambao wanaharibu taswira ya mpira miguu. Umeelewa vizuri? Sisi kama club, tukio limetokea DR Congo. Wewe umesikia Mazembe wameprotect watu wao? Hujasikia chochote, ndio? Kuna communication ambazo zinafanyika kwenda kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kuimarisha ulinzi michezoni. Si jambo la kuchekewa wala sio jambo la kuingiza ushabiki ndani yake. Leo madhara yanaweza kuonekana madogo, mtu kaumia mkono, mtu kaumia hivi, lakini kuna siku uhai wa mtu pale utapotea kwa sababu ya vitu vya kipuuzi ambavyo leo hii tunavichekea. Ndio maana mimi toka mwanzo niliwaambia waandishi mna mchango mkubwa wa haya mambo, na tusipobadilika sisi from the ofisi zetu ndani, tutakuleta madhara makubwa sana nje. Kwa sababu nao ukifuatilia ni waandishi wanabishana, waandishi ambao wao wana itikadi za timu nyingine wanabishana, hapana hapana, yani mtu anafanya reference kabisa, anasema mbona Yanga pigwa na wapigwe. That's very bad. Yani huwezi kufanya reference kwamba Yanga sasa wanatakiwa hawa si mwandishi wa Yanga, kwa nini uzungumzie Yanga amepigwa? Wao waache tu. That's very bad. Hiyo haiwezi kuwa direction. Yani haiwezi kusema kwamba mtu kapigwa na apigwe. No. Sisi wanatakiwa tushirikiane na nyie wenye mamlaka ya kuwasiliana na jamii, mpeleke ujumbe sahihi.
Vitendo hivi havifai, vinaharibu football na vinaharibu taswira ya nchi yetu kwenye football. Leo hii tukianza kuzungumzika kwa fujo michezoni, hakuna hivi mafanikio. Kwa mfano ambao Yanga tumeyapata, sisi tumecheza fainali ya CAF Confederation, tulimpiga mtu pale, kama kupiga watu ndio kuna kusaidia kushinda. Yanga alimpiga mtu pale bana, mechi imeisha, tumeng'oa viti pale, tunapiga watu, hamna. Sisi tumecheza robo fainali na Mamelodi, mechi na Mamelodi pale bila bila pale mpaka tunafika robo fainali makundi, mpaka tunamfunga Belouizdad goli 4 pale, tulipiga watu. Kila mtu anapata mafanikio yake, mtu ajifanyia assessment yake. Mafanikio niliwahi kuyapata, niliwahi kupiga watu. Kama ukuwahi, maana yake hivyo vitendo ni zero impact kwenye ushindi wako. Yaani wewe unapompiga mtu ndio unashinda. Eti kwamba nikimpiga shabiki wake huyu mtu ndio mimi nitashinda mechi. That's very wrong. Kwa mimi wito wangu kwenye mambo yote haya ni vyombo vya habari kurudi kwenye mstari. Pakukemea kemeeni, msiangalie watu usoni. Pakukemea kwamba kitendo hiki ni kibaya, kikemee. Kitendo hiki ni kizuri, kisifie. End of the story. Na ndicho ambacho tunaelekezwa vyuoni. Usitafute mtu kutoa kitu kibaya anataka kubalance. Bana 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 hii na nini, kwanza vitu vyenyewe 200 tu. Vitu vya ovyo hivyo. Hauwezi ukabalance kwenye dhambi. Kama ni dhambi iseme kwa ajili, kwa sababu hamna kiongozi ambaye yuko proud na mambo haya kiuni. Viongozi wote wa mpira wanajua impact ya lile tukio. Sio sisi Yanga wala sio watani zetu. Kila mtu anajua impact ya yule ujinga uliofanyika pale. Impact yake ni nini? Namba moja, mnaweza mkacheza pale bila mashabiki. Yaani serikali inagharamia ule uwanja pale kwa ajili gani? Wakakae mbuzi mule? Tukakae sisi, tukae comfortable, tuangalie mashindano. Ndio maana unasikia leo kuna makarabati, viti vinawekwa hivi. Yote haya kwa sababu ya mashabiki ambao walipa viingilio vyao waende wakaenjoy. Haya kafa kafungia ule uwanja usio na mashabiki. Hiyo gharama yote serikali imejenga ya nini? Watu waenda kapiga picha pale za harusi. Ile ni football ground. Lazima ilindwe. Unaelewa bana? Na jukumu la ni sisi wote tupelekane hii message wote. Ni vitendo vya kipuuzi vya hovyo vinavyofanyika michezo, aje vinafanyika Tanzania, vinafanyika nje Tanzania. Tuvipigie kelele vikome. Tuache kubalance balance. Tunafuga kansa mbaya michezoni. Tunavyoanza kuamini kwamba ni sawa kupiga wageni, kuna siku tutapigana wenyewe kwa wenyewe. Yaani nyewe waandishi mnavokaa kwenye redio zenu, kwenye vipindi vyenu, kwenye peji zenu za Instagram, mkajaribu kuprotect kwamba kilichofanyika na kuonyesha kwamba unajua ndo chanzo walikuwa wanatusomea. Yaani vyote utakavyofanya kwa ajili ya kuprotect ujinga, ujue unatengeneza kansa mbaya hapo baadaye.
Unadhani kipi ni sahihi linapotokea tukio la namna hii?
Kipi sahihi ni sisi kwanza kupeleka ujumbe, ndugu yangu Teddy. Ujumbe ufike kwamba vitendo hivi ni vibaya bila kuwa na wasiwasi. Posti hichi kitendo ni kibaya, end of the story. Tena nitegemea saa hizi sports journalist wote, kwa sababu tunatambua madhara ya hili jambo, tuwe na kampeni ya kupiga vita hivi jambo. Kama unaonaga vile sijui say no to what tuna nini, kuwe na kampeni proper. Pata nafasi nitaenda kushauri ndugu yangu Ndimbo. Tuwe na kampeni proper from the media houses kupeleka ujumbe kwa watu wetu, tupige marufuku. Sisi tunakwenda kuandaa chani hapa mwakani. Tuna AFCON inakuja hapa. Lazima tutengeneze taswira nzuri ya nchi yetu. Sasa mtu akifanya uhuni kwa sababu ni mnaanza kuprotect, no. Haiwezekani. Ndio anasema tukianza kuona ni kawaida kupiga wageni, kuna siku tutapigana wenyewe kwa wenyewe. Tunapoelekea huko, naweza mimi nikawa sipo, shakufa. Lakini hiyo dhambi tunayotengeneza leo hii na sisi tunashiriki waandishi kuona kwamba ni sawa na nini na nini, hiyo dhambi itakuja kututafuna siku moja. Hiyo ndio ujumbe wangu.
Nchi za wenzetu huwa hawaripoti kabisa matukio ya namna hii. Wewe unadhani ukiacha elimu hiyo ambayo unaizungumzia, vipi na kuripoti matukio?
Ndugu yangu, mimi toka nimeingia Yanga na miaka 3 sasa hivi nakwenda. Tumesafiri nchi nyingi kidogo. Kuna michuano ambayo tumecheza Confederation, tumecheza na Champions League. Kwanza media houses za wenzetu huko nje, wakienda kwenye mechi concentration yao kwanza ni 90 minutes. Number one, that's number one, 90 minutes, kwa sababu ndio kitu ambacho wapenzi wa mpira wanataka wakione. Nini kimetokea kwenye 90 minutes? Nini kilikuwa sahihi, nini hakikuwa sahihi? Number 2 ni reaction baada ya 90 minutes. Kuna maandalizi, baada ya maandalizi kwenda kwenye 90 minutes, tutaripoti 90 minutes na reaction after 90 minutes.
Sisi hapa Tanzania nafikiri kwa sababu ya teknolojia kuwa imechachamaa vizuri hapa na kuwa na impact, ndio kumepelekea sasa hizi taarifa hata kama ni ndogo hivi zinakuwa kubwa hivi. Mimi nimefanya research yangu vizuri, nimegundua wenzetu wana namna ya kuziripoti hizi habari. Nimefuatilia vizuri, sio kwamba huwa haziripotiwi, huwa wana namna ya kuziripoti. Na wanavyoziripoti wao wanalalia kwenye mstari wa taaluma kwenye kuhakikisha hawaportray negative impact ya hilo jambo. Kwa mfano, wanaweza kuportray vurugu zilizotokea kwa kukemea, yani mwanzo wa habari yao ukawa mwanzo wa kukemea lile tukio. Hawatamuhusisha mtu yoyote wala vurugu yoyote pale. Mwanzo wa habari yao ni kwenye kukemea hilo tukio. Lakini hapa Tanzania sasa, nyie waandishi wa habari nyie, na mimi nikiwa mumo katika kundi lenu, sije nikajitoa, maana na mimi nimetoka huko huko. Tunachokipenda sisi sana ni vitu tu vya hovyo hovyo, ndio vitu tunavyovi entertain.
Ndio Tanzania anavyovipenda.
Na mimi na wasiwasi sana nakwambia. Yaani sisi tuna dhambi kubwa tunashiriki sana sana. Yaani natamani siku moja atokee tu mtu tofauti labda na vilabu hivi awaambie mtu tukaelewa. Lakini tunashiriki kufanya vitu ambavyo vina impact mbaya sana sana. Ndio maana mimi natamani tubadilike. Juzi nimeshuka airport nimeongea hiyo kauli, ikatokea fujo, mtu mmoja akasema, wewe ulisema tusini na nini? Nikasikitika, nikasema yani Yanga kafanyiwa vurugu Kongo. Unaelewa? Hakuna mwandishi wa habari. Nyie wenyewe mmesafiri. Nyie wenyewe Kishamba mmesafiri. Hii najua mtapandisha, mmesafiri. Lakini hamna hata pole. Yaani kusema wana uongozi wa Kishamba Media tunatoa pole kwa mashabiki wa Yanga, na nyie mlikuwa sehemu yule nani Morris. Morris kuna sehemu mimi ndo nimemsaidia kupita kwenye geti. Wallahi nimekumbuka alikuwa Morris na nani yule mwingine yule Jadu, yes, na Peter, walikuwa watatu. Viongozi wa Yanga wameshaingia, wao wakablock sababu walikuwa hawajulikani. Hizi beji zile hawakuwa wamezivaa vizuri. Kwa yule kafa akablock pale, wasiingie wabakie nje kwenye vurugu. Mimi na rais wa Yanga tukatoka kwenda kusukuma pale, tumuombe yule kafa atuone bwana, kuna waandishi tumwasahau nje. Yaani na wao walipitia hiyo dhuruba hiyo. Lakini yani kama hakijatokea kitu. Umeelewa vizuri? Sasa mtu baada ya tukio anataka kufanya balance. Hapa ashapigika na huku nako wachapiki. Yaani ndio hivyo yani. Lakini direction ilibidi ianzie pale. Yaani sasa wewe ndio maana watu wa Yanga wamekuwa wakali. Yanga kafanywa fujo, hata pole hamjatuma. Maana sasa mseme Watanzania wenzenu wale, hata pole.
Hatujawahi kuwa na desturi ya kutoa pole kwa vilabu.
Ndio nasema angalieni. Hata pole hamkutoa. Kimya kama hakijatokea kitu. Yaani kimya mmejikausha.
Ripoti lakini Watanzania wakajua.
Nyie nawapongeza sana. Kishamba mmefanya kazi nzuri sana kwenye kuripoti matukio yote yaliyotokea Kongo. Mmefanya kazi nzuri sana. Lakini angalia namna ambavyo media houses retreat ile tukio. Sisi vyombo vya habari vya Tanzania ilivyo treat tukio la Yanga. Yaani kwa mfano mimi naweza nikawa naongea bana au mshabiki wa Yanga kaongea alichokipitia, mtu mmoja akasema hawa wanalialia sana hawa. Tu kawaida hivi. Unaelewa eh? Wanalialia sana. Kiongea pale Ally Kamwe, huyu naye huyu ana mdomo sana huyu. Unaelewa eh? Yanga wakashangaa nyewe mmekaa kimya. Alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema, jioni yake pakatokea tukio lingine hapa. Nyie wote mkatoa mapanga kutetea. Ndio tukasema ha. Kwa hiyo papaliwe huku tu, huku dhambi hukusemwa.
Lakini nyinyi hamkutaka kuzungumzia hilo tukio.
Tumezungumza hamtaki, yani nyinyi mmegoma tu. Wewe mripoti vitu gani? Si walikuwa wanazungumza watu? Wanazungumza watu.
Mpaka na mashabiki wamezungumza.
Wamezungumza. Na mimi nimezungumza, shuka hapa tumezungumza. Lakini nyie mkizungumza interview dakika 20 mnakata dakika 3 ambako mtu kafanya utani, mnakata vile vile vitu vya maana vyote. Ah, hivi bana vya vitu husu hivi. Mnaacha.
Inatosha, inatosha, nimekusikia.
Unaelewa? Haya, endeleeni. Ipo siku. Maana juzi kwenye andiko langu nimewataja na nyie. Tunaposafiri nje ya nchi, kama kuna raia wanakaa sehemu sio salama, na hichi kitu hamjai ukisema na kinawahusu nyie, ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari wa Tanzania waga mnasafiri, mnavaa na jezi zenu za taifa kabisa.
Wako watu na notice, alafu anakaa kwenye eneo la media ambalo usalama ni zero. Hamnaga usalama kwenye viwanja vya ugenini. Ni baadhi yao, vingi havinaga usalama kwenye eneo la media kwa sababu wanaamini hapa hapafanywagi fujo. Itakuja siku kwenye njia, maana ukiwa unatoka pale unakutana na mashabiki kwenye njia ya kutoka kwenye jukwaa lenu la waandishi, mnakutana na mashabiki mnashuka chini. Ipo siku hii dhoruba itawakuta na nyie. Hapo ndio mtarudi nyumbani kuanza kusema waandishi tulindwe viwanjani. Ipo siku, haiko mbali.
Inatosha.
Tulindwe. Haya.
Tukiachana na swali hilo la vurugu, mna alama moja mpaka sasa hivi kwenye kundi lenu, mmebakizwa na michezo mitatu. Matumaini yako wapi? Kushinda mechi zote tatu mnatakiwa ili kufuzu hatua ya robo finali.
Matumaini makubwa sana. Matumaini makubwa sana, na watu wasiojua mpira ndio hawaelewi maana ya ile pointi moja. Hatujivunia alama moja kwa maana ya kucompromise matokeo tuliyoyapata mechi mbili zilizopita. Tulikuwa tunastahili kupata alama 9 kwenye hizi mechi za kwanza. Ndio tulikuwa tunataka tuzigombee hizo. Lakini tumepata alama moja out of 9. Hatujaanza vizuri. Hilo ndio neno sahihi. Tulikuwa tupate alama 9, tumepata alama moja. Kwa nini Yanga wanasema hii alama moja ni muhimu? Kwa sababu inakuweka bado kwenye matumaini ya qualify kwenye hatua inayofuatia. Matumaini yangekuwa yameisha ndio tungemaliza. Yaani mfano kwenye uwanja wa vita unavyopoteza pambano maana yake haujapoteza vita. Unatakiwa ustep back kuangalia silaha zako tena kwenye uwanja wa vita uendelee. Lakini ukipoteza vita maana yake hiyo imeisha. Lakini sisi tumepoteza pambano, hatujapoteza vita yetu bado. Ndio maana ile pointi moja tunasema ni muhimu kwa sababu licha ya kuanza vibaya imetupa hope ya nini tutakwenda kufanya kwenye mechi za marudiano. Mechi za marudiano 2 nyumbani, 1 away. Za kwanza zilikuwa 2 away, 1 nyumbani. Hizi ni 2 nyumbani, 1 away. We have to fight. Hakuna discussion nyingine, we have to fight 100%. Tuvuje jasho kweli kweli tupate hizi alama, na sio kwamba inashindikana. Kama Al Hilal Omdurman ana pointi ngapi? 9. Kaweza kushinda mechi tatu za kwanza. Why Yanga tuone ni ngumu kushinda tatu za pili? Inawezekana kabisa. To fight, tuweke jitihada, tuweke dhamira ya dhati, inawezekana. Na hii klabu inaitwa Young Africans haijawahi kushindwa kirahisi rahisi. Yaani inawezekana kabisa. Sio bahati mbaya kuona inaita daima mbele nyuma mwiko. Sio bahati mbaya Ted. Inawezekana kabisa 100% sisi kwenda hatua robo finali. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atatupeleka sisi hatua finali.
Kila laheri.
Tutakwenda sisi robo finali nakwambia. Tutapambana, tutakwenda, tutapata matokeo 2 nyumbani, tutapata matokeo away. Tutakwenda sisi robo finali. Hiyo ndio spirit yenye vifua vya wana Yanga inakaa. Tunakwenda sisi robo finali. Hizi mechi tatu tutashinda, tutakwenda robo finali. Sisi hivi bado tupige hesabu za mtu mwingine, ni hesabu zetu wenyewe. Na Waswahili wanasema achekae mwisho ndio anacheka zaidi. Au sasa ni Waswahili kwamba achekae mwisho anacheka zaidi. Tutakuja kujivunia kukosoana inapofika mwisho. Tutakuja kujua mwisho kwamba Yanga tumekwenda au tumebaki. Mwisho ndio tutacheka au tutalia pale mwisho. Lakini uzuri ni kwamba anayecheka mwisho anacheka zaidi. Tuwe na subira.
Tunasema tu haijaisha mpaka iishe.
Sawa, usibadilishe neno. Ni kwamba achekae mwisho ndio anacheka zaidi. Kama kuna mtu anacheka sasa hivi ajue kuna mtu atakwenda kucheka mwisho inshallah. Yaani wewe kuwa na subira. Si Champions League inakwenda, wewe kuwa na subira. Kwa sababu uzuri safari hii kuna Champions League, alafu kuna ile kombe lingine la kanuni zinaendelea, anakwenda sambamba. Kuna Champions League, ligi ya mabingwa, alafu kuna hii kombe la kanuni. Kanuni hizo zinaendelea. Umeelewa? Twende vizuri hapa. Ikifika end of February utakuja kujua nani anacheka zaidi.
Sawa sawa. Nikushukuru sana na siku njema.
Asante.
Mtazamaji, nimekamilisha namna hiyo mahojiano na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, na natumai umefurahia mahojiano haya na maswali yako yamepata majibu. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.